Wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela. Twende tukawazungumzie Al Hilal ya nchini Sudani ambao watakwenda kucheza dhidi ya Young Africans kwenye klabu bingwa barani Afrika hatua ya kwanza, mara tu baada ya Young Africans kupita katika ile hatua ya awali kabisa dhidi ya Zalan FC. Tuko na Abdul Mkeyenge, atueleze tu kwa namna ambavyo anazifahamu timu za Sudani, mpira wake, soka lake, lakini Al Hilal imeshacheza robo finali, imeshacheza michuano mingi, inatambulika hivyo, lakini ina historia wakiwa na kocha Florent Ibenge ambaye msimu uliopita alifanikiwa kwa upande wa kombe la shirikisho akiwa na klabu ya RS Berkane ambayo alishacheza Clatous Chota Chama pamoja na Tuisila Kisinda. Karibu Abdul, mambo?
Fresh.
Nchini Sudani, watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti kutokana na klabu yenyewe ilivyo, lakini pia na timu za Sudani ambavyo zilivyo. Kwanza ulivyoona kabisa kwamba Yanga tayari sasa imepangwa dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mtazamo wako kwa ile klabu, kwanza kitu cha kwanza ambacho ulifikiria kwa Sudani ni kipi?
Inashtua, ni fixture ngumu kwa timu zote mbili, fixture ngumu kwa Al Hilal, lakini pia ni fixture ngumu kwa Yanga, kwa sababu ukitazama Yanga wana mechi 45 plus hawajapoteza, unajua, na hawajapoteza sio kwa maana labda wanabahatishwa ama wanacheza labda timu dhaifu ama ni vipi, unajua. Tumeona mara kadhaa wametanguliwa mechi, lakini hao wanasawazisha, wanafunga la pili na la tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga wameimarika, yani kutokea mara mwisho Yanga anaiza michuano hii, tukija mpaka leo kuna mabadiliko makubwa sana hapa katikati yametokea. Wamewekeza katika timu na unaona the way kile kilichowekezwa kinaenda kutoa majibu, unajua. Of course unaweza kusema mechi yao ya kwanza dhidi ya Al Hilal unaweza kusema kama labda ni mpinzani ambaye ni dhaifu, unajua. Lakini kiujumla yani Yanga wana timu nzuri. Mechi yao dhidi ya Al Hilal ni mechi ngumu kwa sababu Al Hilal msimu huu ni timu iliyowekeza kwelikweli katika mashindano haya. Ya wana mkongomani mmoja Lilepo striker, ya wana mwalimu pia mkongomani nani Florent Ibenge ambaye anafahamu namba kubwa wachezaji wa Kikongo ambao walioko Yanga, unajua. Kwa ni mechi ngumu. Yanga watanufaika kwa uwepo wa Ibenge kwa sababu Yanga wana wachezaji wengi wanamfahamu Ibenge, lakini at the same time Al Hilal watanufaika na uwepo wa Ibenge kwenye benchi lao kwa sababu wanafahamu kina Shabani Juma, kina Bangala, kina Fiston Mayele. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ukiniuliza nani ataendelea na mashindano, bado kwangu inabaki kwa swali gumu.
Kwa nini inabaki kuwa swali gumu? Pengine labda ukivitazama vilabu vyote vingine vina access ya kufanya vizuri.
No, yani kwa Yanga ndio maana semani kwa Yanga wana muda mrefu kidogo hawajafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sijui, lakini sitaji kuamini kama msimu huu wanaweza tu wakaingia pupa. Yaani sijui, lakini mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Yaani wale watu wamewekeza kweli kweli, yani hatupaswi kuambiana eti kama sijui Yanga inaweza mechi nyepesi, hapana. Yanga na mechi ngumu. Kwa sababu ukimtazama Ibenge mwenyewe binafsi msimu uliopita alichukua kikombe cha shirikisho akiwa na nani wale RS Berkane. Sidhani kama sasa hivi labda atamani atoke kwenye hatua hizi za awali, unajua, ili adondokee kwenye michuano ya shirikisho ambayo alishinda. Labda anataka aingie group stage, aingie robo finali, aingie nusu finali, kama ikiwezekana achukue na kikombe chenyewe. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Na kingine pia Al Hilal nadhani walitumia michuano Super Cup kuialika Simba. Ni kama kuisoma Yanga kwa kupitia Simba, kitu ambacho walikifanya Uganda wafukuja mechi ya kirafiki na nani wale na Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes, yes, wakapoteza lakini
Yani kwa sababu wao kuna namba kubwa wachezaji wa Zanzibar Heroes wanaocheza
kwenye
wanacheza huku kwenye ligi yetu NBC. Kwa hiyo wanatazama hakuna tofauti kubwa. Ni kama ambavyo hivyo unavyoona Simba alienda kule kaiza akafungwa 1-0. Wachezaji wa Simba na Yanga performance yani sio kubwa hivyo. Yani upishano sio mkubwa. Kwa hiyo tutawatumia hawa Simba ili kuwa study opponent anacheza vipi. Kwa hiyo ni hivyo.
pengine Young Africans wanapaswa kutumia vipi uwanja wa nyumbani, kwa sababu wao ndo wataanzia Benjamin Mkapa tarehe 8 kabla ya kwenda kule Sudani.
Ya, iko ndo kinachopaswa kufanyika. Ujue mechi za kimataifa ni mechi ambazo kila timu inategemea uwanja wake nyumbani. Yaani kwangu mimi kama Yanga wanapaswa kutumia uwanja wa nyumbani kuwafunga hata goli 3 hata 4, unajua, ili kupunguza mzigo. Lakini kama mnaweza mkashinda goli 2 kwa timu za Kiarabu bado, kwa sababu mimi nakumbuka Azam waliwahi kukutana na Al Merrikh. Tena Azam ile dume kabisa, kina Pascal Wawa, kina Aishi Manula, kina Kapombe, kina Kipre, kina nani, katika uwanja huu walishinda goli 2-0. Lakini walivyoenda Sudani wakafungwa 3-0 wakatoka. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo haitazami pointi, ni hatua ambayo inataka zaidi magoli. Unajua, kwa hiyo unapopata nafasi ya kufunga unapaswa kufunga, lakini pia kufunga mlango wako nyuma.
Young Africans watakwenda kumkosa Bernard Morrison, lakini pia wanaye mchezaji Tuisila Kisinda ambaye anamfahamu vizuri kocha Florent Ibenge kwa sababu tayari alishatumikia katika klabu ya RS Berkane.
Ibenge.
Hii inaweza kuwa pia nafasi kwa Tuisila Kisinda kuonyesha kitu kwa akiwa na kocha Nabi.
Ya, ni nafasi kwa sababu kwanza kuna Tuisila wawili katika picha moja. Kuna Tuisila wa RS Berkane, lakini pia kuna Tuisila wa Young Africa. Tuisila wa Berkane ni unaona kama of course ni huyu Ibenge alimsajili. Lakini alivyokuwa ni kama Tuisila na Berkane alikuwa kama sijui kama sijui unaweza kusema kama kinda la ndege hivi ambapo kama limenyeshewa na mvua ama ni vipi, unajua. Of course anacheza lakini hakupi ile ambayo una ya, lakini ndani ya Yanga Tuisila yani tayari najua namba kubwa ya watu iko nyuma yake, mashabiki wanamuunga mkono, sijui wapenzi wako hapo, coaches, wachezaji wenzake wakimuona Kisinda na mimi bwana leo hapa kazi inaenda kufanyika. Kwa hiyo kwangu mimi Kisinda wa Yanga namuona Kisinda mwenye mahiri kuliko Tuisila wa kule wa Berkane.
Vipi, tutegemee pengine mchezo wa ushindani sana na Young Africans watakao kuingia kwa tahadhari japo watakuwa nyumbani.
Of course kwa tahadhari, kwa sababu unaambiwa ukiwa unamfukuza mwizi ulisahau kufunga mlango. Unaweza ukatoka unasema ile unatoka huyo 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 unamkimbiza. Afu kuna baadhi ya watu watakao wanakimbiza lakini wengine watazunguka watakuja kukuzuru. Kwa hiyo kama Mtanzania natamani Yanga washinde hapa tena kwa idadi kubwa magoli, then tukaenda ugenini kama taifa tunafunga mahesabu. Mimi nadhani maendeleo, yani kuendelea kwa Yanga katika michuano hii itegemea na mchezo wa tarehe 8 watacheza vipi. Mchezo wa hapa. Yani kama wakitegemea hapa watakutana, watacheza kawaida, watakutana na mazingira magumu Sudani. Tazama mechi ya Al Hilal dhidi ya St George utapata majibu.
Shukrani sana.